Tumepanda Air Tanzania mwanangu, ndege fresh kabisa, safi kabisa,
Mm.
SGR.
SGR inashinda ya Kenya bwana. So tumebaki na Kiingereza tu, tumewachia Kiswahili. Kama Kiswahili ndio inaweza leta amani, basi tukuje tuishi Tanzania. Siku yenye Gen Z walikuwa wana demonstrate in Nairobi, nilikuwa na issue kubwa sana kwa vile nilikuwa na support rais.
Eh. Ah. Mm.
Mimi siku zote niko upande wa serikali na ndo maana niko upande wa mama.
Mm.
Mimi nikiona mpinzani, mimi sitaki mpinzani kwa sababu mimi sitaki maisha ya upinzani mwanangu. Mimi sio mwanaharakati ndugu yangu.
Mm.
Mimi ni mtu nataka nipumzike, nipate amani. Kwa vile siku zote harakati ni unaleta fujo na tashida.
Mm.
Nilisupport Rais William Samoei Ruto. Na majenzi wakasema wewe kwa kusupport, kauli ya kusupport rais tutapita na wewe. Nikapiga hesabu zangu nikasema da, juzi tumekosana na wabongo kidogo, nimewachana. Nitaenda wapi?
Mm. Mm.
Nitaenda Uganda.
Hapa.
Nikaona Uganda Kiganda mingi, Kizungu mingi.
Ah. Mm.
Nikasema heri nianze kutembea, nivuke boda, nikuje niajiriwe kazi hapa, tupige kazi na Mwijaku.
Mm.
So siku zote Tanzania ni number one.
Mm. Mm.
Sisi lazima tujiredeem, turudi tukaa kwa drawing board. Na ni mambo ya Kenya juzi ya kwamba tukubali ya kwamba Tanzania wako mbele, Kiingereza ndo tuko mbele kuwashinda, lakini kizungu mingi bila amani she bure ndugu yangu, ama vipi?
Mm. Sawa sawa.
Lakini kwenye hilo pia nilimsikia msanii Otile Brown alikuwa akizungumza kwamba East Africa hatuna msanii international.
Yeah. Yeah.
Na wewe umekuwa ukizungumza ukweli kwenye hilo. Unafahamu namna gani wasanii wa Tanzania wamekuwa wakipush muziki wetu na tunaona wanavuma, Diamond kama Komasava, Single Again, Harmonize nafanya poa sana.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Maoni yako kwenye hili ni kweli kwamba unaungana na Otile Brown kwamba East Africa hatuna msanii international?
Unajua Otile Brown mjaluo mwenzangu yule, yeye sio international.
Yep.
International artist tunajua na tunarejea, tunajua ya kwamba international artist whether we like it or not, tunaweza mchana tu kwa sababu tunataka kiki, tunataka upepo.
Yep. Yep.
Lakini international artist anabaki kuwa Diamond Platnumz.
Okay.
Anabaki kuwa Alikiba. Alikiba bado ni master bro.
Mm.
Alikiba bado ni master kwa game miaka 20. Mbona watu wametoka wamedondoka kwenye game? Unapatia point. Na Kenya tuko na msanii ambao tumemtoa international, nyinyi hamjui tu lakini sisi tunamjua na tunataka kumuingisha Tanzania. Anaitwa Mr Pepperman. Kwisha.
Mm.
Wenye wamebaki others bro. So kuna international artist in Tanzania and in Kenya. Na tuko na msanii pia anaitwa Eda Ayon. Sema Eda
Mm.
Hey, Dayon.
Ayon pamoja. Ndio hivyo babu wa TikTok.
Mm. Sawa sawa.
Ni wapi hasa wasanii wa Tanzania unahisi wanawazidi wasanii wa Kenya, pengine kwa kile ambacho unachokiona kwa jicho lako?
I think creativity wako nayo kwa wingi. Na juzi nimekaa chini nikafikiria sana kwa undani, ni kwa sababu unaona wasanii ambao wametamba sana vikali sana ni mandugu zetu wa imani Waislamu. Ni kwa sababu nadhani kuna hofu ya Mwenyezi Mungu na pia kuna mafundisho ambayo wanapata. Ukisikia kwenye mistari zao wanaandika vitu ambazo zinahusiana na jamii. So I think in terms of creativity wako sawa. In terms of also kupiga kiki kwa wingi. Kiki moja inatoka inasukuma wimbo. Kenya mtu anatoa ngoma, anangojea ngoma itembee. Lakini hapa mnatoa ngoma mnapigia kiki, which ni kitu tofauti. So wanasema creativity, na nimeambia wasanii tangu waende kwenye street ya Nairobi, nikawaambia nyinyi mmeisha kisanii, tunaenda ku raise watu wengine. Now from wenye tuna raise tunawaambia fanyeni kulingana na vile maandishi inaenda na vile creativity inaenda. Mimi ndo mtu wa kwanza kupiga kiki juzi.
Yep.
Juzi nimefanya kiki ambao nimelala kwa kitanda ka trendi.
Mm. Mm.
Wimbo sasa inakula upepo kama kitu kingine.
Mm.
Na yote tumeiga kutoka kwa mandugu zetu wa Tanzania. So tunawapa maua yenu kama bado mko hai, nyinyi kama wa Tanzania mabingwa wa kiki namba moja, tunajua mnajua sana kupiga kiki na pia sisi tumecopy paste. Mbona nikajiita chawa? Imetoka Tanzania.
Sawa sawa.
Hivi hiyo kiki ambayo umeifanya ya kuposti, ya kupush mziki ambao umefanya na wewe binti, haikukushusha kwa namna moja au nyingine?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kwetu imetrend kama umefumaniwa kwenye kitanda na mwanamke wa mtu.
Yes. Yes.
Haijakushusha labda huko Kenya?
Ilinishusha kidogo kwa sababu I had to sacrifice my brand because of that lady. Lakini yote tano tisa ikabaki ni sinema ilikuwa imefanywa kwa vile tulichukua part of the ile cinema ndo tukaposti. Lakini ukiona nimelala kwenye pillow na nimejifunikwa na sija expose my private parts. Kwanza inamaanisha ni adabu. Alafu yule dada akavaa nguo na akapiga picha.
Mm.
So kwa sababu ya dini ya Kiislamu lazima ningeongea na maimamu na masheikh kuambia kwamba sijafanya jambo ambalo ni tofauti, lakini for 3 days, 4 days, 5 days imeniharibia ndoa.
Mm.
Of course kumekuwa na mashida, nikasema lazima ni sacrifice huyu mtoto atoke, lakini baada ya kuona ni sinema wako sawa, na mtu mwenye hataki kuniamini, mtu mwenye hataki kunielewa, basi nabaki kupiga hesabu zangu na Mwenyezi Mungu na nikuwe na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Usijali kitu nye binadamu anaongea, bora niko sawa na ala iko fresh tu.
Mm.
Wewe ukijali tofauti, ukinibeba tofauti, mbona tu vitu za kawaida.
Sawa sawa.
Finally sisi wote tutakufa.
Mm.
Sasa wewe nibebe vile unataka kunibeba, at the end of the day life Inaendelea kama kawa, kama dawa, kama chawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Machawa Tanzania wanapataga madili sana, wanaenda Marekani huko wanaposti na nini.
Yeah. Yeah.
Mwijaku tu juzi hapa ametoka zake Marekani huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijajua Kenya ipoje.
Unajua mimi ndo chawa wa kwanza kufanya hizo chawa Kenya. Wako wangu wanafahamu. Nilichukiwa sana, nilitusiwa sana kwa sababu wakujua game inaendaje. Ndo nikaingisha uchawa. Hata kuna chawa ambao pia yuko hapa nyuma, nitampa nafasi. Tuna mentor kama chawa anaitwa Mashpul, pia yeye ni chawa. Tumementa sama chawa kadhaa. Lakini mimi kwangu baada ya kuzoea, bro, mbona nimefanya Europe tour more than 10 countries kama unatufuatilia kwenye TV. Mbona naenda kukutana na Rick Ross 12th of December, kanialika baada ya kufanya zile za mandevu. Mbona nimekuwa nikiokota maokoto? Niko hapa Tanzania nafanya maokoto, natafuta wakina Silent Ocean wanipe maokoto, wasiponipa maokoto naenda sasa kuwabania huko. Ya kwamba usikuje mkabeba hela huko na mimi nakuja na sijatoka na maokoto. Kuna swali lingine?
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nafikiri tumalize hili bwana, kwa sababu upo hapa mitandaoni sana. Wakenya mmekuwa kikifanyika kitu kizuri Tanzania, mnasema mkichelewa huyu atakuwa wa kwetu. Mfano Diamond bwana, tutamchukua msanii wetu. Sijui msanii mzuri akifanya vizuri kutoka Tanzania bwana, huyo wa kwetu. Kwa nini?
Unajua siku zote nabii ana heshima kwao. Mi for the first time nimeambia mdogo wangu achukue video aone vile nalakiwa kama king hapa Tanzania. Mbona juzi KRG kakuja hapa kapata microphone moja. Mtoto mdogo yule anakuja hapa mtoto mdogo yule. So nabii hana heshima kwao. Babu wa TikTok anilaki. I've got so much respect for him.
Sure.
Usio mtu wa kawaida Kenya. Akikanyaga Kenya utashangaa mic imetoka kutoka huku mpaka huku mwisho. Yeye ni mkubwa sana.
Sure.
So nabii vile tunasema siku zote ana heshima kwao. Mimi nahisi niko king hapa. Mimi nahisi sasa, mimi ndo nimekwambia usinitajie jina ya chawa wa rais, chawa wa mama. Mbona usinione kimchezo mchezo, unione Ikulu nafanya maokoto.
Pengine kwenye uking hapo, ni mrembo gani kutokea Tanzania unatamani kabla hujatoka ukutane naye?
Si ndio?
Unajua Tanzania tuna warembo wengi. Yupi ambaye una wish kabla hujatoka bana uweze kukutana naye hapa na kutazama hapa?
Kiustar, kidem, kinani?
Star.
Lakini madem kuna nao mastar. Nani kama
Kajala.
yule mka wenyewe mwanangu, kuwa na heshima bwana.
Nani?
Nitakurudisha nini nyumbani.
Si wamesema
Sikiza.
Amemtaja nani kwani?
Kajala.
katika Jala.
Sasa mbona
Yupi huyo?
Sikia, wasikia vile babu wa TikTok anacheka kama babu wa TikTok anacheka hivyo mwanangu, yani nyinyi ndio mnataka kunipea yani
umekataa?
Swali umeambiwa sio kumfanya kitu, kuonana naye.
Kuonana naye.
Yupi unatamani kuonana naye?
Wewe hata kubiti naye tu. Yupi una wish?
hebu nitajie watatu.
Muonane, tunaye Hamisa Mobetto, tunao kina Kajala,
To
Aha.
tunao kina Mulki,
Mo?
Wema.
kina Wema Sepetu.
Wema, Irene Uwoya pia.
Kuna Mwajuma Kitaulo,
Ali Kitaulo.
Mwajuma Kitaulo, chukua huyo.
Ako fresh mwanangu.
Kwa fresh bwana huyo.
Mbona huyo sasa huyo ndo nataka bwana. Huyo ndo nataka huyo.
Au tukupe Suzi Bale.
Huyo huyo tu, huyo huyo tu.
Halima Ndara Ndefu.
Katana huyo.
Ana hela, ana maokoto hapa.
Huyo. Maokoto yako.
Oh, akawa na maokoto nitakutana naye.
Nani, Suzibala ama Mwajuma
Badilisha
Suzi Bale, chukua Suzi Bale.
Kitaulo?
Si tunakupa Suzi Bale.
Suzibala ama Mwajuma Kitaulo?
badilisha, chukua Zuchu kwa sababu ya maokoto pia. Chukua Zuchu.
Wacha nikutane na Zuchu.
Kwa sababu ya maokoto.
Wacha nikutane na Zuchu. Unajua niko kwenye 7 days tour na tutakuwa pale Mbeya.
Okay.
Na tutakuwa napanga kukutana na ALIKIBA. Of course mwanangu Star za kwanga ameweza kufika hapa. Tutakuwa na Mwijaku inshallah kesho tutakuwa Crown FM. Tutakuwa nani, nilimpigia ustazi akaniambia Harmonize hajafika. Alikuwa sijui tour Europe ama I don't know whether amerudi.
Yeah, sure. Bado.
Taarifa bado.
Aha. Alafu ningependa pia tukutane, mwambie Mondi Nasibu Yakubu anamtafuta. Chawa anamtafuta mwanangu. Hey, Chawa na sio tukutafuta bure.
Maokoto.
Maokoto ikule.
Yeah.
Chawa sema kitu yote kidogo hapa. Alafu sikiza mwanangu.
Okay.
Mmepata rais ambao ni rais mwenye sisi tunatamani kuwa naye bro. Nchi ya Kenya juzi tumepata janga kubwa sana emergency. Tukatamani amani, tulitamani sana kwa sababu nchi ilikuwa ina burn down kwa sababu ya ukabila. Kwa sababu watu wanahisi ya kwamba kuna vitu ambazo hazifanyiki sawa.
Sure.
Panapokuwa na shida kwa nchi ndio mnajua umuhimu ya amani na mnajua umuhimu ya kuwa na rais ambaye anapenda.
Sure.
Leo hii sisi tunafurahia, tuna wawivu tukiona wasanii wanakaa karibu na mama bro, na wengine hawawezi kuaccess rais huko. So kitu ninaweza kuambia hivi ni kitu moja, msitamani kufika kiwango yenye tulifika kama Wakenya. Siku zote heshimuni nchi yenu, pendeni nchi yenu, pendeni rais wenu, heshimuni rais wenu, na mama tumpe maua kama bado angali hai. Chawa sema kitu kidogo, usije ukasema nimekubania nyota yako, stop. Simama hapo ongea.
Mko fresh lakini?
Salama kabisa.
Manze, climate iko poa huko bana. Kule unapigwa na baridi mpaka kizazi kinatoka.
Okay.
Nashukuru leo nimekutana na babu wa TikTok. Is a long time nilikuwa namfuatilia. By the way, napenda sana kazi yako babu.
Cheers, pamoja sana.
Nashukuru.
Uzuri mimi nimesoma Kenya. I used to live in Westlands and
Ah, umesoma?
Ah, utajiri
Lang'ata.
Wacha huu tajiri wewe.
bwana, kama Western sio tajiri.
Si nichukue mokoto.
Au sichukue basi, nakufundisha kazi mwanangu.
So sawa, mi niko poa manzee, nimefurahi kuwa hapa TZ and it is my first time kukuwa hapa TZ na tumekuja tour kusupport Chief Goodlive, tusimame naye pamoja kwa sababu najua Tanzania mna umoja of course. Most hata mavideo zangu most nikiangalia graphic ziko Tanzania, no Kenyans. Kenya wapendi video zangu but Tanzania wanapenda zi video zangu. Kuna baadhi ya ma media zishawahi ni post huko manzee, na big up sana manzee, au sio?
Bana, karibu sana bwana.
Sina kingine, nashukuru sana. Labda kama mna swali ya kuniuliza.
Ni kuchinja ng'ombe. Sikiza, tarehe ni 20
Kuchinja ng'ombe to finish kumalo.
Okay.
mwezi huu, ni 20 tarehe ngapi nikumbushe?
Ijumaa, Ijumaa.
Tarehe 20 Ijumaa.
Ijumaa tutakuwa tunachinja ng'ombe kama 100. Nasikia vimiminwi,
Mbuzi hawana idadi.
Mbuzi hawana idadi.
nasikia mbuzi hawana idadi. Vimiminwi, unajua sisi na babu wa TikTok si Waislamu hatushike vimiminwi, lakini kwa kuchinja mwanangu tunakula nyama.
Sisi hatutumii
Sawa sawa.
So tukutane Mbeya, tusababishe,
Sahihi kabisa.
tu sababu.
alafu tunatoka na Chief Goodlive tunaenda naye Kenya, muone vile analakiwa Kenya. Ana fan base kubwa sana.
Sahihi kabisa.
Huyu mbona kama ana sura ya ukoo wa Chief Godlove? Hamwangalii nyinyi.
Au ni
Kuna
Tunamwangalia hapa.
Wambea,
namna anakuja.
Tuambie.
wanaitwanga Kisumuni ile kabila inaitwaje?
Tuambie, sema ukweli kaka.
Nyakyusa.
Sema ukweli kaka.
Mnyakusa, wewe Mnyakusa wewe.
Na mimi nakuwa
Mbona sikufahamu?
We, aterere.
Ekwa kama muda wa nyomba.
mundu wa nyumba na babu.
Waita kwatia.
One munywe, oyo ne munywe.
Bana, karibu sana.
Yeah, tunashukuru sana.
Asante sana.
Yeah.